Ndio juzi mimi nilikuwa naambia watu, kuna watu hapa nilikuwa naongea nao nikaambia miongoni mwa matatizo ya Simba ni kutokuwa na viongozi wenye uwezo wa kucompete na kasi ya mpira iliyopo hivi sasa. Viongozi wao wengi wamepitwa na muda. Wakaniambia, unajua viongozi ndio hao waliokuwepo wakati Simba inachukua yale makombe manne. Nikamwambia, yani miongoni mwa nadharia ambazo zinawapoteza sana Simba ni hizo. Mambo yanaenda mbele, hayarudi nyuma. Hivi sasa wana compete na nani? Wana compete na Africans. Nenda kaangalie ile wale viongozi wa Yanga. Kuna kiongozi gani wa Yanga pale ameteuliwa kwa historia yake ya misimu mitano nyuma ambaye unasema huyu sitaki kufanya hivi vya lakini wote ni vijana wapya, kina Hersi, kina ARAFAT, unaona ni vijana wapya.
Alikuwa kwenye mpira mrefu na uzoefu mkubwa.
Lakini Simba wamekwama, wanakurudishia mtu wa misimu mitano nyuma, huyu alitusaidia, wanarudisha.
Nyakati zinakuwa zimepita.
Kwa hiyo nyinyi baada ya kupiga hatua za kwenda mbele mnarudi nyuma, na mmewarudisha watu. Tuangalie impact zao zimekuwa nini? Wamekuwa na impact mbaya, wanaharibu hali ya hewa ya club. Kwa hiyo nani ambaye anatakiwa kuyasimamia haya? Ni Mo. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akafanya mageuzi ya wale watu waliokuwepo chini yao ili waje na akili mpya ya kuiendesha club. Sasa yote yanatokea, alafu kuja kwa watu sijui hivi, hii alitakiwa kutoka hadharani kwanza kusema yeye kwamba mimi ndio wa kwanza ambaye natakiwa kuwajibika, na kwa kilichotokea nipo tayari kuwajibika mimi na kuwajibisha waliopo chini yetu ili tukwamuke huku na kwenda mbele.